Nikukaribisheni AtherTV, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Miongoni mwa matukio makubwa ya kusikitisha yaliyoikumba tasnia ya sanaa na habari mwaka 2019 ni kumpoteza aliyekuwa mkurugenzi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba. Lakini pia kitu kingine ambacho hakitaacha kusahaulika ni kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu kwamba kwa namna moja au nyingine mwanamuziki Diamond Platnumz na yeye aliguswa na huyo Ruge Mutahaba, lakini katika msiba au katika mazishi hayo Diamond Platnumz yeye hakumposti Ruge Mutahaba katika kurasa zake au kuonyesha kwamba ameguswa kwa namna moja au nyingine, na watu wengi wakidai kwamba wawili hao walikuwa wanabifu. Ikafika kipindi mpaka nyimbo za Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla zikawa hazipigwi kabisa katika redio ya Clouds. Lakini pia wengine wakidai kwamba bifu hilo ni la Diamond na Ruge, lakini Joseph Kusaga ambaye ni mkurugenzi mwenza wa Clouds Media Group yeye hana tatizo na Diamond Platnumz. Lakini pia watu wengi wakadai kwamba matukio hayo yote yanatokea ni bifu kati ya huyo aliyekuwa mkurugenzi wa Clouds Media Group pamoja na Diamond Platnumz. Lakini katika ukurasa mama wa Instagram wa Diamond Platnumz amelithibitisha hilo kwamba yeye pamoja na Joseph Kusaga hawana bifu wala hawana ugomvi, baada ya kuposti picha akiwa amepiga yeye pamoja na mkurugenzi huyo Joseph Kusaga pamoja na Diamond Platnumz, na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo bado yanaendelea kutrendi na anaendelea kushangaza wengi, kwa sababu watu walizani kwamba kutokuhudhuria kwa Diamond Platnumz kwenye msiba wa Ruge kutafanya mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Joseph Kusaga labda yatavunjika au yatakuwa dhaifu sana. Lakini katika picha hiyo ambayo Diamond Platnumz ameipost katika ukurasa wake wa Instagram akiwa pamoja na Joseph Kusaga, ameandika caption ambayo inasomeka kwa namna hii hapa: Lion Joe Kusaga Alja Diof Didi Richi, afu akamalizia na neno fulani hivi nimeliweka kwenye bracket. So watu wengi wamereact tofauti kuhusiana na tukio hilo pamoja na picha hiyo na caption hiyo ambayo ameposti mzee mzima Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment section kuhusiana na tukio hilo ambalo Diamond Platnumz pamoja na Kusaga wameonekana kuwa katika wakati fulani hivi wa furaha, lakini wakasahau kwamba kuna mambo fulani hivi ambayo yametokea na yaliwafanya watu wengi wakadai kwamba watu wawili hawa watakuwa na mahusiano tofauti. Kwa machache na mengine mengi ambayo yanatokea ndani na nje ya Tanzania, tafadhali endelea kuwa na sisi hapa AtherTV. Lakini pia kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, alafu then itatokea kengele, mfanye kuigusa mara moja tu, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu na wewe zaidi. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, na kuambia bye bye.